Making contribution and yeah, happy for the victory.
Mwisho wa siku awamu ya makundi imekamilika na sasa tunasubiri kuona draw itakuwa kwaje, lakini hebu tuangazie timu ambazo zimemaliza nafasi ya kwanza kwenye makundi yao. Haya, Manchester City, Bayern Munich, Arsenal, Real Sociedad, Madrid, Atletico Madrid, Borussia Dortmund, Barcelona. Kivyako, Barcelona walipoteza mechi yao ya mwisho dhidi ya Antwerp.
Naam.
Unadhani kwamba kuna timu ambayo ilimaliza nafasi ya kwanza ambayo kuanzia mwanzo haikuonekana kama ina nafasi ya kumaliza nafasi ya kwanza kwenye makundi?
Mimi naangalia kwamba si timu moja tu. Nikiangalia timu kama Barcelona, ukiangalia kwa sasa hivi hali ya mchezo wa Barcelona si nzuri vile. Barcelona si wazuri kwa sasa hivi, ukiangalia hali ya mchezo imerudi chini. Pia Real Madrid ndio wameanza kujenga kikosi. Ukiangalia wale vijana pia chipukizi, ukiangalia kina Jude Bellingham, akina Vinicius Junior, ndio vijana tu wameanza kuibukia na ni wazuri. Lakini hata hivyo basi, unajua Champions League hakuna mtu ambaye utasema kwamba huyu ni mtu hivi hivi ati ni hafifu.
Ni hafifu
Kila mmoja akiingia kwenye Champions League, manake angalia, umetoka kwenye ligi katika nafasi ya 4 bora ndio unaingia kwenye Champions League.
bora.
So kumaanisha kwamba wote ni bora, kila mmoja ni bora, ni zaidi kutumia nafasi zako. Kwa sababu ukikosa kutumia nafasi yako hivyo ndio unaondoka. Ukiangalia kama wale wote ambao wameondoka, kina Newcastle, kina nani, wote ambao wameondoka, nisisahau kutaja United hii, licha kwamba watanizungumza sana. Yani ukiangalia moja kwa moja unaona, angalia kwamba ni sawa watoke, kwa sababu utamu wa mechi ni kupata zile timu ambazo zina uwezo, inapiga mechi ya kupendeza katika michuano ya Champions League.
Kinjo hii Barcelona hii. Huu utakuwa ni msimu wa nne kama si wa tano wanakosa Champions League nusu finali.
Naam.
Iwapo watafika, na ni sioni wakifika.
Aha. Xavi, wajua Barcelona nadhani kwamba wamepiga tangu ameondoka ile kikosi cha kina Puyol, kina ujamaa raia wa taifa la Brazil, walikuwa na kikosi kizuri zaidi, akina Eto'o wengi sana. Baada ya ile kikosi kutoka, Barcelona haikuanza moja kwa moja kuanza kujenga kikosi, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi wachezaji ambao wanategemea ni kina Yamal. Yamal kwa sasa hivi ni umri wa miaka 16, iwapo sijakosea, mwanafunzi anamaliza anaenda kufanya mtihani.
Pressure.
Bado kuna ile pressure. So nadhani kwamba Barcelona inahitaji muda wa kuanza kujenga kikosi, si kwamba ni timu ambayo utasema kwamba kwa sasa hivi wanipe ile results moja kwa moja. Haiwezekani, bado kuna shida mrefu sana.
Bayern Munich na Arsenal, unaonaje wawili?
Sasa kudanganya, nimeona mechi ya Bayern jana ikipiga dhidi ya Manchester United.
Juzi juzi.
Ni juzi sio jana, lakini wakipiga dhidi ya Man United. Licha kwamba United kwa sasa hivi pia ni kiwete, lakini yani hajiwezi. Hana uwezo. Morocheka. Yani, lakini Bayern Munich si kwamba ni wazuri. Si ile Bayern ambayo tuliona ikipiga Barcelona vibaya sana. Ilipiga Barcelona sijui mabao 7. Kwa sababu ukiangalia pia walipambana sana kung'ang'ana angalau kufunga bao. Ukipata Bayern iwapo itakutana, unajua kwamba tutakuwa tunasubiri Jumatatu watoe ratiba, ile draw.
Draw.
Sasa nadhani kwamba ingekuwa ni kesho, ilifaa itolewe Ijumaa, lakini wamesema watoto wa Jumatatu. So Bayern anaomba sana asije akutana na mtu kama Man City na Arsenal. Kwa sababu gani? Ukiangalia ubora wa Man City sasa hivi na Arsenal viko juu ya Bayern. Bayern si kwamba ni timu ambayo itakushtua sasa hivi. Wanaweza kupiga Arsenal, Man City inaweza kumpiga rahisi sana.
Nafasi. Hebu tuangalie sasa nafasi waliomaliza nafasi ya pili. Baadhi yao sikudhani kwamba wangefika hapa, lakini walimaliza nafasi ya pili kwenye makundi na kupiga hatua. Copenhagen. Hii ndio Man United ilikuwa nasubiri tu iteleze tu.
Na nikwambie usitegemee ndugu yangu akusaidia. Jitume mwenyewe, usitegemee mwenzako kwamba nasubiri Jeff Mogire afanye hivi ndo angalau mimi nipige hatua. Hapana. Jisaidie mwenyewe Jeff Mogire. Huwezi ukasema kwamba unamsubiri Copenhagen ampige, ilikuwa ni dhidi ya Galatasaray iwapo sijakosea, kwa sababu wakashinda bao moja bila jibu.
Yeah.
Sasa usimtegemee mwenzako kwamba hakubebe moja kwa moja. Hata kabla hujamtegemea, jibebe kwanza ufike sehemu fulani, kwa sababu hata iwapo Copenhagen hawangepiga mtu bado angetoka. Kwa sababu gani? Tayari alikuwa ashafungwa na Bayern. Sasa ingekuwa kwamba nimempiga Bayern alafu Copenhagen ameshinda, ingekuwa rahisi sana. Lakini Copenhagen si mbaya, imejituma sana. Niliangalia mechi yao dhidi ya Galatasaray, wako sawa. Naam.
Danish boys wanasema Man United mechi yao, mechi kati ya United na Galatasaray ilikuwa imeamua wazi kwamba Man United mwisho wa siku barabara yao ilikuwa imeisha, walikuwa wamefika mwisho.
Kwani ulikuwa na ndio nakuuliza swali, ulikuwa na matumaini?
Sikuwa na matumaini, nilikuwa najua tayari.
Kwa sababu ulikuwa umeona moja kwa moja, angalau hata ingeonyesha matumaini mechi ya Galatasaray, lakini hiyo kutegemea hata nayo.
PSG imesuasua hii, haina chake hii timu.
Aha. PSG achana nayo kwa sababu unajua katika Si mara ya kwanza wameng'ang'ana sana. Hii kufika raundi ya 16 hawataenda mahali kwa sababu mechi ya jana vile vile wameteseka kweli kweli. Kutafuta bao imekuwa vigumu. Nadhani Mbappe alifunga bao lakini tayari alikuwa shaotea. Wangekuwa vizuri, lakini pia walikuwa wanategemea mechi ya Newcastle na AC Milan.
AC Milan
Kwa sababu iwapo Newcastle ingepiga mtu alafu wao wakose kingeoramba.
ingepiga mtu kingewaramba.
Lakini sasa kushukuru tu kwa ile sare ya jana.
Haya, tuangazie wale ambao watakwenda kwenye awamu ya nadhani kwamba waliotemwa nje, lakini watakuwa na shiriki dimba la Europa. Ndio hawa Benfica ndio wapo nje, lakini bado na nafasi ya kupigania Europa. Young Boys, Feyenoord, Lens, Galatasaray, Braga, AC Milan, Shakhtar Donetsk kutoka Ukraine.
Naam.
Nadhani kwamba nilikuwa natarajia sana timu moja ligi kuu ya Uingereza ingekuwa hapa, lakini nilikuwa natarajia sana moja wapo ikuje,
Newcastle labda United. Ndio nikakwambia kukwea mlima sio rahisi. Ilikuwa ngumu sana, ilikuwa telezi. Ajaribu kushika lakini bado unavuta. Sasa inafika wakati fulani unakubali.
lakini watu kama hawa imagine wako na vita kwao, lakini wamemake ile cut mwisho wa siku.
Okay. Kunaweza kuwa na vita nyumbani lakini unakula vizuri. Sasa usiogope. Bado unafanya vizuri. Nadhani akina Young Boys wamejituma, Benfica, Young Boys wazuri. Nadhani Young Boys wazuri. Ukiangalia kuna mechi wamepiga na Man City
Hii ndio timu sijawahi kuona ikikosa Champions League. Arsenal imekosa lakini hawajaikosa Champions League.
kabisa. Young Boys hawajaikosa. Wazuri. Benfica ukiangalia vile vile wazuri. AC Milan nadhani kwamba watasumbua kwa sababu ukiangalia kule Europa kina Liverpool wapo na moja kwa moja nadhani kwamba watakuwa wanaanza kwa raundi ya 32 hawa.
Yeah.
Watakuwa wanaanza ile round ya 32 alafu baadaye round ya 16. So uko sawa, kuna uwezekano kwamba mtu ambaye anaweza kuingia finali na mtu kama Liverpool, klabu kama Liverpool, kuna uwezekano kwamba atatoka hapa.
Hapa si Liverpool, si West Ham.
Kabisa. Ndio nasema kwamba kuna uwezekano kwa sababu unajua moja kwa moja Liverpool itaingia kwenye finali. Sasa mtu ama klabu moja kutoka hapa, iwe AC Milan, Young Boys ama Galatasaray na Feyenoord vile vile, lakini Feyenoord 50-50.
50-50.
Lens pia 50-50. So kuna uwezekano kwamba kati ya Benfica, Young Boys na AC Milan anaweza kuingia finali na Liverpool.
Tuangalie waliotemwa nje kabisa, wale hawana chao, warudi kwenye ligi zao, wacheze soka ya kwao, washinde kwao. Union Berlin hawa Salzburg Ujerumani, Celtic, Antwerp licha ya kuitandika Barcelona wako nje, hawana chao.
Ni mayatima. Aha. Naam. Kabisa.
Red Star Belgrade, timu kubwa hii, timu yangu hii naipenda sana, lakini mwisho wa siku walishinda kuzuia mtu.
Crvena Zvezda. Naam.
Unajua Man United imepoteza alama pale Belgrade, uwanjani pale Serbia, uwanja uko kwenye mlima, wamepoteza alama pale.
Kabisa.
AC Milan wamepoteza mechi pale, Barcelona wamepoteza mechi pale, lakini mara hii hawana bahati.
Kabisa.
Kwa kipindi cha misimu mitano hivi hawajakuwa wazuri.
Wajua ulivyosema tu kwamba kila mtu akikuja nyumbani unampiga, lakini je, ukitoka unafanyaje? Home team unashinda ukiwa nyumbani, mechi ikiwa nyumbani unashinda, lakini je, ukitoka itakuwaje?
Unashinda.
Kwa sababu unashinda nyumbani lakini ukitoka unapigwa.
Unapigwa.
So kumaanisha kwamba unapigwa zaidi, unapata kwamba labda uko na ingine umepiga mtu nyumbani, nyingine sare, unafurahia hivyo sana. Lakini lazima pia uweze kuhakikisha kwamba kuna ile yani kubalance, ndio uweze kuhakikisha kwamba nikishinda mechi mbili nyumbani, angalau zile nisipoteze sana ugenini. Nishinde mechi moja hivyo hivyo, angalau utakuwa na hakikisha kwamba unasalia nafasi ya pili ama ya tatu pale kwenye kundi. Ukiangalia pia United, dhani bahati mbaya tu aliingia kwenye Champions League. Sitakudanganya, ilikuwa ni bahati mbaya tu, ile unajipata kwamba jamaa wamekushauri, unashtukia umeingia kwenye ndoa lakini huko unataka.
Nje unajua mdosi wako ni shabiki mkubwa sana Man United.
Sasa unasema siko na mgonga yeye.
Unaweza ukapoteza kazi yako.
Siko na mgonga yeye, yani samahani, sisi kwa maana igonga klabu. Na Ratcliffe kwa sasa hivi amezungumza na wanafanya mkutano na Potter. Kumbuka alikuwa kocha wa klabu ya Chelsea, kwamba kuna uwezekano anaweza kuchukua nafasi ya Ten Hag.
Yeah, Harry Potter.
Lakini mimi naangalia United nikiangalia kijumla. Nimeangalia kwenye ligi kila kitu, nikiangalia kijumla United, labda unaweza kusema utasalia na wachezaji watatu ambao unaweza kuingia kwenye kikosi. Wachezaji watatu tu, wengine wote yafaa waondoke.
Watatu.
Sitakudanganya.
Wan Bissaka afanye kazi?
Naweza kusema Bruno
Bruno Fernandes afanye kazi? Onana mwenye ametokea Inter alikuwa huko Ajax.
kuna shida hapo. Yaani hiyo kikosi chote
Maguire vile amebadilika siku hizi anacheza
hata kungekuwa na uwezekano labda kijana ningesalia naye ni vijana kina Pellistri, kina Mainoo, kina itwa nani, hawa kina Mejbri, wale wachezaji wale vijana wadogo. Lakini hawa wengine wote hawa wabebe Uende kwa mkopo, uende wapi, kwa sababu wajua United ilikuwa inalenga ingie kwenye awamu ya 16.
Waondoke.
Alafu baada ya hapo unajua kwamba Champions League ukiingia awamu ya 16, ile round ya 16, kuna hela na hela huwa juu zaidi. So ukipata hela uko na nafasi ya kufanyaje, ya kuwasajili wachezaji wengine Januari.
Wasajili wachezaji wengine
Sasa baada ya kukosa hivyo, sasa ukiangalia klabu kwa sasa hivi United kuna deni ya pauni milioni 28. Sasa inamaanisha kwamba lazima iwauze wachezaji wengi ndio ipate nafasi ya kuwasajili wengine. Sasa ni deni kwa mmiliki.
na ilipe deni. Newcastle wafanye nini wakirejea msimu ujao? Wakiwa na nafasi, wakibahatika walivyobahatika kuwa hapa.
Unajua jamaa ucheza kama majambazi. Wakati fulani ukipata jambazi mwenzako unateseka. Hujaijua jamaa wapiga mechi kama kijambazi yani. Anakuja mzima mzima.
Wanaishi kigaidi.
Ndio nani amefunga bao nzuri sana. Sijui ilikuwa ni nani ya
Almiron.
kuna kijana mzito amefunga bao jana. Lakini baada ya kufunga bao wakajisahau. Na kila wakati mara ya kwanza ukimpiga mwenzako ngumi usifikirie kwamba umemshinda.
Hata wangeshinda bado walikuwa wanakwenda chini.
Yani angalau ungeshinda kwa sababu ndio angeshinda, kuna uwezekano ungeingia kwenye Europa.
Impe momentum ya ligi.
Kuna uwezekano ungeingia Europa. Lakini sasa wao wakafunga vizuri. Alafu baada ya kufunga wakajisahau.
Wakajisahau.
Akina nani wakajipanga, kina Leha wakajipanga hivyo hivyo polepole kufanya mabadiliko. Kina kijana kutoka Nigeria anaitwa Chukwueze. Funga bao nzuri.
Haya basi, kwa haraka tu tuangazie ratiba ya leo ya Europa, dimba la Europa lile. Na kunani? Rennes watakuwa nyumbani dhidi ya Villarreal, Roma watakualika Sheriff, Slavia watawaalika Sviet, alafu Union Saints watakuwa nyumbani dhidi ya Liverpool. Mechi ya Liverpool unazungumziaje?
Liverpool kuna uwezekano wanaweza kupoteza mechi. Nimeangalia kikosi, wamesafiri na vijana wadogo sana.
Hii ni derby, nadhani kwamba ni mechi nyingine kali sana. Panathinaikos dhidi ya Maccabi Haifa.
Over 1.5 kama ni mwekezaji. Sijui kama unaelewa hiyo lugha nikisema over 1.5.
Wanaelewa, wawekezaji wanaelewa. Brighton dhidi ya Marseille.
Brighton lakini wamepigwa pigwa. Pia kuna magoli.
Leverkusen dhidi ya Molde.
Molde wazuri lakini mpe Leverkusen.
Ajax dhidi ya Athens.
Kuna mabao.
Kuna mabao over 1.5 sasa mani.
Kabisa. Kabisa ama over 2.5.
Haya. West Ham dhidi ya Freiburg.
West Ham, mpe West Ham moja kwa moja.
Real Betis dhidi ya Rangers ya Rooney ambayo sijui Rooney siku ilienda wapi akaiacha.
Na niangalie hapa jiji.
Hapa ni GG.
Unaijua ile?
Yeah. Goal goal yani. GG Man U. Lask dhidi ya Toulouse.
Mechi ngumu Lask dhidi ya Toulouse, mechi ngumu lakini naangalia sana. Nitampa mtu nyumbani ile Lask.
Wawekezaji mmesikia Kinja amesema kwamba mwekeze na mkipata nafasi msimsahau, mkipata msimsahau. Yaani unapoendelea kwenda ku withdraw unamkumbuka yeye. 10% tu kama ya Mungu, si ndio?
Niko na hela sihitaji. Niko sawa Jeff Mogire, labda nikusaidie.
Shukrani sana kwa kuungana nasi. Mimi ni Jeff Mogire.
Walter Kinjo.
Haya basi, tufanye vivi hivi Mwenyezi Mungu akipenda hapo kesho. Asante na kwaheri.